Mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu dada na ndugu katika Kristo Yesu, wakati wote ule hatujui uhusiano wetu mwema na Mwenyezi Mungu ni upi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako amka. Mwambie amke, mgoje tu kidogo, mwambie amka. Bwana asifiwe. Sitachukua muda mrefu, nitachukua muda mchache sana kwa sababu masaa imeyoyoma. Haleluya. Na najua kweli lazima twende. Ni neno kuhusu kuwa usawa na Mwenyezi Mungu au kuwa sawa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kuna neno niligusia hapa Friday kwa kifupi tu. Otherwise ni somo ambalo au ni mahubiri ambayo ni ya undani sana tunapoangalia kuwa usawa na Mwenyezi Mungu. Usawa na Mwenyezi Mungu ni kitu gani? To be right with God. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. To be right with God. Huo ndio unaitwa usawa na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Maybe waweza kosa kunielewa ama kufahamu kile ninachokuambia leo hii, lakini tafuta usawa wako na Mwenyezi Mungu. Sisi wote tunafanywa kuwa sawa na Mwenyezi Mungu kwa kuweka imani yetu, Bwana asifiwe, kwa Kristo Yesu. Haleluya. Na ni kweli kwa kila mmoja wetu ambaye anaamini, Bwana asifiwe, ya kwamba yani mmoja wetu, kila mmoja wetu ambaye anaamini, na haijalishi wewe au mimi ni nani, Bwana asifiwe, bora tuwe na imani. Amen. Kwa hivyo dada na ndugu, nawaambia ni vema kuangalia neno hili au jambo hili kwa kirefu na kwa kina mno, na uzame utafute usawa wako na Mwenyezi Mungu, to be right with God. Amen. Na ni jambo itakufurahisha sana, kwa sababu wakati utakapoanza kujua usawa wako, kuwa na imani ndani ya Yesu Kristo, na kweli ujue ya kwamba kila mmoja wetu aaminie, na haijalishi wewe ni nani, kwa kuwa kila mmoja wetu tunaambiwa hivi na maandiko. Ukiangalia hapo Warumi, no, sijasema ufungue, usifungue, usikimbie kufungua, utakosea. Nimesema Warumi, sijasema ni gani. Bwana asifiwe. Kwa kuwa kila mmoja wetu we have fallen short of the glory of God. Bwana apewe sifa. Na standards zetu ama vipimo vyetu vya kuwa na utakatifu vimeanguka. Bwana asifiwe. Vipimo vyetu ambavyo tunatakiwa kuwa sawa na Mwenyezi Mungu vingi vimeanguka. Bwana asifiwe. Na vyastahili tuviinue, ndiposa mbele ya Mwenyezi Mungu tukawe sawa. Haleluya. Nani anayetufanya kuwa sawa na Mwenyezi Mungu? Yule tu anayetufanya tuwe sawa na Mwenyezi Mungu na tuwe na msimamo mwema mbele ya Mwenyezi Mungu na tukubalike, ni kwa sababu ya kupokea kipawa hiki kiitwacho Yesu Kristo. Yesu Kristo ni kipawa. It's a gift tumepewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo ni kipawa, ni gift, ni tunu tumetunukiwa na Mwenyezi Mungu ili tuwe wa kusimama sawa na yeye. Bwana asifiwe. Na ni vizuri dada na ndugu katika Kristo Yesu kuanza kujielewa na kujifahamu kila wakati uketipo. Je, niko sawa na Mungu? Bwana asifiwe. Nani anayetufanya kuwa sawa na Mwenyezi Mungu? Na njia hiyo ya kufanya sisi tuwe sawa na Mwenyezi Mungu na tusimame vema mbele yake na tukubalike mbele yake ni kupokea kipawa hiki ambacho kinaitwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sasa ukifungua hapo Warumi 3. Warumi 3. Warumi 3. Hebu soma kutoka hapo 22 to 31st. Hivyo tu. Soma.
Na nĩguo ũthingu wa Ngai ũrĩa ũheagwo andũ othe arĩa metĩkĩtie.
Soma Warumi 3 kwanza 23.
22, sorry.
Na nĩguo ũthingu wa Ngai ũrĩa ũheagwo andũ othe arĩa metĩkĩtie ũgakĩgĩo naguo na njĩra ya kwĩhoka Jesũ Kristo.
Soma, soma. Amen.
Amu ũhoro wa gũthurania andũ gũtirĩ, nĩgũkorwo andũ othe manahĩtia magakĩaga gũkinyĩrĩra riri wa Ngai, na tondũ wa wega wake magatuagwo athingu o ũguo tũhũ nĩ ũndũ wa ũrĩa makũũrĩirwo nĩ Kristo Jesũ.
Amen. Tuendelee tu.
Ũcio nĩwe Ngai oimĩririe atuĩke ihaki nĩ kũruta thakame yake, narĩo rĩtuĩke rĩa kũrehithie ũiguano kũrĩ arĩa mangĩkorwo marĩtĩkĩtie. Agĩka ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake tondũ wa ũrĩa mehia ma mbere ĩyo marekeirwo nĩ gũkirĩrĩria kwa Ngai. Agĩgĩka ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake o matukũ maya tũrĩ, kũmenyeke atĩ we mwene nĩ mũthingu, na atĩ nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu o ũrĩa ũkoragwo ehokete Jesũ.
Amen. Endelea tu.
Hakĩrĩ ũguo-rĩ, gĩtũmi gĩa twĩgocage-rĩ, gĩkĩrĩ ha? Nĩ gĩthengie kũna? Gĩthengete nĩ ũndũ wa watho ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa wa ciĩko? Aca, nĩ watho ũrĩa wa wĩtĩkio. Amu ũrĩa tuonaga harĩ ũhoro ũcio nĩ atĩ mũndũ atuagwo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, ti ũndũ wa ũrĩa ekaga maũndũ marĩa maathane watho-inĩ. Kana Ngai akĩrĩ o wa Ayahudi oiki?
Amen.
Githĩ ti wa andũ a ndũrĩrĩ o nao? Ĩni, nĩ Ngai wa andũ a ndũrĩrĩ o nao. Kuona atĩ Ngai no ũmwe, na nĩwe ũrĩtuaga andũ arĩa maruaga, nĩwe ũrĩtuaga andũ arĩa maruaga athingu na njĩra ya gwĩtĩkia, nao arĩa mataruaga amatuage athingu o nao no ũndũ wa gwĩtĩkia. Tukiuga ũguo-rĩ, githĩ ũhoro ũcio wa wĩtĩkio nĩ gũthahia tũgũgĩũthahia ũhoro wa watho naguo? Tukiuga ũguo-rĩ, githĩ ũhoro ũcio wa wĩtĩkio nĩ gũthahia tũgũgĩthahia ũhoro wa watho naguo? Hĩ, kũroaga gũtuĩka ũguo. Ũrĩa kũrĩ nĩ kuongerera tũkuongerera watho hinya.
Amen. Soma kwa Kiswahili. Enda tu kwa haraka, brother.
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Siye Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia. Kama kwa kweli Mungu ni mmoja atakayewahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani, nao wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha! Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Bwana asifiwe. Nazungumza kuhusu kuwa sawa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na tunapoenenda katika maandiko yanasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Bwana apewe sifa. Neno hili dada na ndugu, tunapolitazama kwa urefu kabisa au hata tuitazame kwa kifupi, tunaangalia kwamba ndiposa sisi wenyewe tuwe haki ama tuwe sawa na Mungu, kunaye yule ambaye ni mpatanishi wetu. Bwana apewe sifa. Na mpatanishi huyu ni hiki kipawa ambacho nimenena kukihusu, Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ni kama kupewa tiketi ya kuweza kuingia mahala fulani. Bwana asifiwe. Ndiposa tuweze kupata nini? Haki iliyo yetu katika Kristo Yesu, Yeye yule ambaye amefanywa kuwa upatanisho wetu. Bwana apewe sifa. Lakini hatupati upatanisho hivi tu bure, kwa ajili kuna vile inavyotakikana na jinsi inavyotakikana sisi wenyewe kama wanadamu kuishi na kukaa na kutenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka kwenda kwa haraka kidogo kwa sababu ya hiyo time. Haleluya. Na hapo napoangalia jambo hili, jambo ile iliyo nzuri ni kusimama vema katika Kristo Yesu, ni kuenenda katika mwenendo ule Yesu Kristo anaotaka sisi wenyewe kama kielelezo kizuri. Manake kipatanisho, na tuangalie vizuri, kipatanisho hakiwezi kuwa kibaya. Bwana asifiwe. Kitu ambacho kinakupatanisha kutoka upande na uingie upande mwingine ni kipatanisho ambayo ni sahihi. Bwana asifiwe. Kipatanisho ambacho ni chema. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa hivyo hakuna njia ingine ya kwenda juu mbinguni na hakuna njia ingine ambayo utakayemuona Yesu Mungu Baba amekalia katika kiti chake cha enzi isipokuwa ni hii njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha na wetu na aliyetufia msalabani Calvary. Bwana asifiwe. Yeye yule mwana wa Mungu asiyekuwa na mawaa, Bwana asifiwe, amekuwa kipatanisho. Leo hii ukitaka kwenda mahala na haujui, waweza muuliza huyu dada ama huyo ndugu au rafiki yako, je, unajua mahala fulani? Huyo mtu amekuwa kipatanisho chako na mahala pale wewe uendako. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu huyo amekuwa kipatanisho chako na mahala pale wewe unakoenda, manake amekuonyesha mahala utakapopitia. Bwana apewe sifa. Usitumie njia hii, hii njia ni ndefu, lakini this one is shorter na utafika kwa haraka. Bwana asifiwe. Huyo mtu wahawi mtu mbaya. Mtu mbaya ni yeye yule asiyekuambia, asiyekuonyesha kama kuliko kawaida ya watu wengine. Bwana asifiwe. Lakini hiki kipawa tunaongea kukihusu, ambacho ndio Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie milele na milele. Njia kwetu sisi ashatufungulia. Manake macho ya kiroho, masikio ya kiroho ashatufungulia. Bwana apewe sifa. Na tunaona kwamba Yesu Kristo, Mungu ndiye ambaye ametuunite na Kristo Yesu ndiyo awe kwetu faida. Bwana asifiwe. Mungu akamfanya yeye awe hekima kwetu. Nani? Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye kipatanisho kile awe hekima kwetu, na yeye Mungu ndiye amefanya huyu mwana ambaye ni kipawa atu-unite. Nimekuambia kwamba kwa sababu ni kipatanisho, hapa Yesu Kristo amesimama kati yangu na Mwenyezi Mungu, na ndiye ninapokuja mbele yake Yesu Kristo ananipokeza ndiposa niweze kumwona Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini ukumbuke ya kwanza ni Mungu alimfanya huyu tuwe united na yeye, tuungane pamoja naye, ndiposa tupewe tiketi ya kwenda kwa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Hakuna, na hiyo ndio njia, hiyo ndio njia pekee ya kwenda mbinguni kwa Mungu Baba. Haleluya. Akiwa kama yeye ni kipawa kwetu sisi. Wakati tulipokuwa watu wa mataifa, hatukumjua, hatukumfahamu, hata hukumuelewa. Tuliomba miungu ingine isiyo ya kweli. Bwana asifiwe. Na tulienda na njia zingine zisizo za kweli, zisizofahamika. Lakini yeye mwenyewe alipoletwa hapa chini duniani hakuja kukuhukumu. Bwana asifiwe. Hakuja kunihukumu. Hata kama nilikuwa kama mtu, sisemi nilikuwa mwizi, niseme nilikuwa kama mwizi. Amen. Naweza sema wengine ukafikiri nilikuwa mwizi, sijai kuiba. Bwana asifiwe. Niwe nilikuwa mwizi, niwe nilikuwa mtu mbovu mbaya wa kuogofya. Bwana asifiwe. Hakuja kunihukumu, lakini alikuja kuniokoa. Bwana asifiwe. Alikuja kwa sababu mimi ni mhitaji, nawe ni mhitaji. Alikuja kwa ajili nilikuwa mgonjwa. Ugonjwa gani? Wa kuiba. Bwana asifiwe. Nilikuwa na ugonjwa gani? Wa kwenda katika njia zisizofaa. Bwana asifiwe. Labda nilikuwa muuaji, lakini akaja akanipa tiba. Tiba ipi aliyonipa? Tiba ya kiroho. Bwana asifiwe. Isiyopeanwa na mtu awaye yote. Huyu naye anataka tuamini eti ya kwamba yeye ndiyo kipatanisho na yeye ndiyo kipawa kitupelekacho mbele yake Mwenyezi Mungu na hata mbinguni. Bwana asifiwe. Na hakuna njia nyingine. Haleluya. Leo hii dada na ndugu na vijana ambao wako hapa na wasichana wako hapa hivi, hakuna mtu yeyote ama awaye yote atakaye kupeleka mahala popote pale. Bwana asifiwe. It is just believe. Just believe in Christ Jesus. Bwana asifiwe.
Haleluya. Wakati mwingi tunakaa tunasema mambo ya kiasili, mambo ya kina mababu, mambo ya kina nyanya, tulifanya tulitenda, lakini hayo yote yameshapitwa na wakati. Bwana asifiwe. Na mengine mapya yameanza, na wakati wa kuokoka kwako ni dakika hii. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya nini? Ikiwa yeye ndiye ametushikamanisha na Kristo Yesu, awe kwetu ni msaada, Mungu akamfanya yeye kuwa kwetu eti iwe ni hekima. Bwana apewe sifa. Kristo naye mwenyewe akatufanya tuwe sawa na Mungu. Bwana asifiwe. Akatufanya pure wasafi, akatufanya tuwe holy watakatifu, akatutenganisha, akatu free from sins. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndugu dada, mtu asikwambie ni mtenda dhambi. Bwana asifiwe. Yesu alikuset free. Bwana asifiwe. Kwanza huyo akikwambia uko na dhambi, yeye ako na dhambi mwenye kukwambia. Bwana asifiwe. Jesus set you free. Yesu Kristo alikuset free. Bwana asifiwe. Haleluya. Weza kuwa umerudi nyuma mara 100. Haleluya. Weza kuwa hata ushamwacha Kristo, lakini hakuna hata kuhesabia kosa, manake Kristo Yesu mwenyewe hakuja kuhukumu ulimwengu na hakuja kukuhukumu, alikuja kukuokoa. Bwana apewe sifa. Na wakati wako wa kuokoka ni dakika hii. Bwana asifiwe. Hao mengine yote yamepitwa na wakati. Wacha kukaa na haya. Haleluya. Usiwe na haya moyoni mwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kuna wakati weza kuwa unashutumu, unalaani, unatukana, lakini haujui huyo mtu amelilia Mungu namna gani, kiasi gani. Bwana asifiwe. Still Jesus Christ anataka uwe right na Mungu Baba. Bwana asifiwe. Muwe sawa. Amen. Eti mahali yeye aliko nawe uwepo. Bwana asifiwe. Sisi twalaani, lakini Mungu Baba anakuambata kwa mkono wake. Bwana asifiwe. Na hakuna njia mbili ya kutenda jambo hilo isipokuwa ni kwenda kwa Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Ni vema alitufanya tukawa watu pure, kusafishwa kama vile dhahabu safi husafishwa katika moto, ikachemshwa, ikatolewa makapi. Haleluya. Na hapo ndipo pale muambia, maandiko imesema hivi, 1% ya hiyo tatu Mungu atiukilia kama amekusafisha. Bwana asifiwe. Na amekuita, haijalishi utaenda wapi, ukishamrudia Bwana, yale yote ya pale kale, yale yote ulikuwa umeyatenda umeyafanya, anayasahau. Bwana asifiwe. Kwa sababu anataka wewe uwe sawa. Na Mungu anachukizwa na kifo cha mtu mbaya. Let me just say so. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anatakaje tuwe sawa na yeye, upate kubarikiwa, upate kuinuliwa. Bwana apewe sifa. Baraka ya Mwenyezi Mungu haitoki kwa sababu nimeenda kule, kutoka kwa sababu niko sawa na Mwenyezi Mungu. Wengi huona ni kama jambo hilo ni sio hivyo. Mimi huambiwa miaka nenda miaka rudi. Hata ukiishi miaka 300 utaambiwa vivyo hivyo nasema. Bwana apewe sifa. Na Mungu na atuhurumie zaidi wale ambao hatuelewi na hatufahamu jambo hili. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama tuamini na kama unaona ya kwamba na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Signed, sealed and delivered. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio huyo mwenzako, sio mimi, sio wale, sio kule ama hapa. Bwana asifiwe. Lakini unafanywa kuwa pure. Bwana asifiwe kanisa. Wakati mwingine lazima ujifahamu na ujielewe. Kuna nasi leo hii alichagua kilicho sawa naye, sio? Na sisi tunatakiwa nini? Tuchague sawa kile sawa na Mungu. Amen. Haleluya. Kwa sababu ile ni tamaa ya chapo na mchele. Nasi leo hii tuwe na tamaa ya kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na tuwe na uwiano mwema na usawa kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Pale ndio patatoka mafuta ya Elianto. Pale ndio patatoka nini? Mchele na chapati. Tena unga ile expensive ya white. Bwana asifiwe. Sio brown. Haleluya. Bwana asifiwe. Na pishori. Wacha niongezee, ilikuwa ni pishori. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua pishori kuna siku ilikuwa ni bei kali. Haleluya. Hiyo kitu niliona chaguo nzuri sana. Nasi nataka kuambia hivi, Kwa sababu yale ni mapenzi ya tamaa ya kula kitu fulani, nawe kuwa na tamaa ya Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumepewa kipawa Yesu Kristo ambacho hatulipizwi, ni bure tu. Bwana asifiwe. Lakini twakikataa. Amen. Ni bure tu, lakini twakikataa. Lakini tunapopewa kwa dhamana, hakika uambie mtu hapa nunua hii 20,000, atatoa 20,000 hapa anunue. Bwana asifiwe. Lakini yeye yule aliye bure tu ni imani. Bwana asifiwe. Na hakuna chaguo lingine, hakuna variety. Unaambiwa amini tu, naye umpokee, naye akupatie upatanisho wako na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye yule aliyekufia pale msalabani Calvary ndiye anayekubebea mambo yako yote. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wakati utafika hautakuwa na wakati wa kilio. Bwana asifiwe. Hakutakuwa na njaa, hakutakuwa na kiu, atakuwa amekukatia kiu. Bwana asifiwe. Nani asiyependa basi leo hii atoke hapa aende akiimba wimbo, nimemwona Bwana akiwa upande wangu. Haleluya. Nimeona Bwana akiwa upande wangu, sio juu ya vyakula, sio juu ya pishori, sio juu ya Elianto. Uone Bwana akiwa upande wako. Bwana apewe sifa siku zote za maisha yako. Mpende Kristo Yesu, naye Mungu Baba atakupenda, na wote watatu watakuja kwako, si ati watakuja kulegalega pale. Bwana apewe sifa. Ndani ya maisha yako watakuwemo na watakuondokea. Bwana asifiwe. Vivyo ndivyo Mungu alivyo, anatupatia hata ile hatujauliza. Sulemani mwana wa Daudi na aliyekuwa mfalme aliomba jambo fulani tu, aliomba nipe hekima niweze kuongoza hawa watu wako. Bwana asifiwe. Hekima tu, hakuomba utajiri. Mungu akatazama roho hiyo yaomba. Bwana asifiwe. Sio pesa. Naye Mungu akaona huyu jamaa yafaa, nimpe hata na nyongeza ya jambo lingine. Bwana asifiwe. Akapewa na utajiri. Ati siku zake hakukuwa na mtu ambaye alikuwa tajiri kama Sulemani, tena hekima zaidi ya kutafutwa na ulimwengu mzima. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Akawa na upatanisho mwema na Mwenyezi Mungu. By that time, na siku hizo na nyakati zile za Sulemani, walikuwa wanazungumza ana kwa ana na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ana kwa ana na Mwenyezi Mungu. Kama vile Musa alikuwa anazungumza ana kwa ana na Mwenyezi Mungu. Nani asiyependa kuongea ana kwa ana na Mwenyezi Mungu? Bwana asifiwe. Twatamani sana. Haleluya. Lakini kuna jambo, ati kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Nasi twahesabiwa haki bure. Unasikia? Twahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Na hiyo jambo nasimama nalo. Haleluya. Ili kila mmoja wetu apate haki yake mbele ya Mungu Baba aishie milele na milele. Bwana asifiwe kanisa. Na ni vizuri dada zetu na ndugu zangu wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunapoangalia ati njia pekee ya wafanya dhambi kama mimi na wewe kuwa watu watakatifu mbele ya Mwenyezi Mungu kupitia imani ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Wakati tunapoamini neno la Mwenyezi Mungu ambalo linatuambia ati Yesu Kristo ameatimiza yote ya utakatifu, Bwana asifiwe, kwetu sisi, na akawa wa kutolewa dhabihu ya mwanzo na mwisho katika ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na akafanywa full atonement. Haleluya. Akawa paji. Bwana asifiwe. Kwa sisi wote. Mungu Baba anaka huyo utukufu wote kwa huyo mwanadamu aliyeitwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na katika ondoleo la dhambi na makosa na maovu yote akawa kutuondolea. Bwana asifiwe. Jambo nzuri na njema asubuhi siku hii ya leo. Bwana asifiwe kanisa. Tunapoelewa, na nitakwambia jambo lingine. Wakati wowote ule, dada na ndugu, unataka kuwa sawa na Mwenyezi Mungu, to be right with God, wacha kujitegemea wewe mwenyewe binafsi. Bwana asifiwe. Mtegemee Mungu. Mlilie huyo Mungu na atashuka. Mtegemee katika fikra, kimawazo na kutafakari kwako. Haleluya. Wakati mwingine dada na ndugu, hauwezi, simaanishi wewe mgonjwa, Hauwezi, lakini unaenda into length and height zingine ambazo unajisumbua. At the end of the day unakaa kama mtu ameharibika kichwa. Bwana asifiwe. Unaenda up and down, kazi yangu haifanyi, kazi yangu haifanyiki, sijui nini yangu imeenda hivi, watu wamenirusha, watu wameninyang'anya, nimejaribu. Bwana asifiwe. Wacha kuegemea, ujiegemee wewe mwenyewe, egemea Mwenyezi Mungu. Early in the morning, tegemea Mwenyezi Mungu na muegemee. Mlilie Mungu Baba kabla ya kutoka kwako. Na zaidi ya yote, kimbia mabovu. Kimbia shetani, wachana na yeye. Choose your friends wisely. Bwana asifiwe. Chagua rafiki zako vema wa kutembea nao na kukaa nao. Wacheni tutukuze Mwenyezi Mungu tungali tuko hai, na tulitukuze jina lake, kwa kuwa Kristo Yesu nimwambia alitupatia upatanisho. Bwana apewe sifa na Bwana wetu. Hiyo tu ndio njia pekee ya kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. God mwenyewe, haleluya, yeye ametufanya tuwe righteous. Bwana apewe sifa, watakatifu. Wakati mwanadamu yuko mbele ya Mwenyezi Mungu, haleluya, wakati wewe uko mbele ya Mwenyezi Mungu na Mungu anakupenda kweli na Mungu anatembea na wewe kweli, Bwana apewe sifa. Tumeambiwa hata hapa leo hii adui zako watakuwa adui zake. Haleluya. Hamjui hiyo siri, dada na ndugu. Adui zako hata leo hii, hata kama wanagusa mtoto wako, hata kama wanagusa mke wako, bado still adui zako ni adui za Mungu. Bwana asifiwe. Kile alichosema hakigairi, hagairi Mungu Baba. Usemi wa kinywa chake ni wa kudumu, ahadi zake ni za milele na milele. Bwana asifiwe. Na kile amekuapia, dada na ndugu, kitazidi kuwemo. Haleluya. Weka Mungu kwanza kwa maisha yako. Wache iwe ni ombi lako la asubuhi. Jitegemee, usijitegemee, tegemea Mungu. Mlilie Mungu. Bwana asifiwe. Weka Mungu mbele katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Na ukitaka zaidi, kuwa ukisoma neno la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote, sikiza kutoka kwa Roho Mtakatifu. Hatusikii kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa ajili hatuombi zaidi. Muombaji zaidi ama yeye yule aombaye zaidi upewa karama, kipawa. Bwana asifiwe. Kutoka Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, kuweza kumsikia. Haleluya. Kuweza kusikia kutoka kwa Roho. And that is what I'm fighting for, my dear friends. Bwana asifiwe. Upate kuelewa, si maono ile unaona ukikimbizwa. Haleluya. Ni maono kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Sikiza kutoka kwa Roho wa Mungu, kwa sababu wakati mwingine unakuta umechanganyikiwa, amekuja kukuonyesha njia. Bwana asifiwe. Anakuonyesha njia ndio hii, lakini kwa sababu lilalo umechanganyikiwa ndani yako, hakuna kitu unapata. Kile unapata ni mambo yale tunaita kwa Kiswahili gebe. Bwana asifiwe. Gebe tupu. Bwana asifiwe. Haleluya. Jifunze kusikiza kutoka kwa Roho. Haleluya. Alafu kwa yote ile ambayo tutakuja kutindia sasa kumalizia. Bwana asifiwe. Kaa. Rest in God's everlasting love. Bwana asifiwe. Kaa kwa Mungu kwa upendo wa milele na milele. Bwana apewe sifa. Eti wakati umekaa karibu na dadako au ndugu yako, kile una radiate kutoka kwako ni upendo. Bwana asifiwe. Sio kinyaa, sitakaji huyu huyu nani. Wewe kaa na kutokutaka kwako. Bwana apewe sifa. Ndiposa unaona watu wengine hawaendelei, wako bado pale ground zero, hatoki pale nini, manake shutuma na lawama na laumu ni nyingi. Bwana apewe sifa. Sahau hayo leo hii. Oh Lord God Almighty. Bwana asifiwe. Sahau hayo leo hii. Wachana na huyo, mpende. Ni amri. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wewe unaambiwa nini? Rest in God's everlasting love. Pumzika kwa Mungu na upendo wa milele na milele. Hallelujah. Kwa ajili kuna wakati niliwaambia upendo, dada na ndugu, Unaona kama vile hii kamera imekaa juu hiyo kiangiko chake. Bwana apewe sifa. Hii tripod hapo, hiyo kamera inaweza kaa miaka na miaka mtu asiguze, kama hajaiguza haitaanguka. Bwana asifiwe. Manake hapo ndipo imewekwa isimame. Haleluya. Na upendo wa Mwenyezi Mungu, ukiwa na upendo ndani yako, ataleta taa yake aweke juu yako kwa sababu ya upendo alio nao. Bwana asifiwe. Ndio hiyo upendo nayo ianze kung'aa kwa wengine. Bwana asifiwe. Hata kuja kwa sababu umefura, hata kuja kwa sababu wewe mwenyewe hutaki watu wengine. Bwana apewe sifa. Nataka kujikalisha. Utajikalisha mpaka kaburi utajikalisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakutakuwa na msongamano, utakuwa kwa sanduku peke yako. Bwana asifiwe. I'm telling you the truth. Kwa kaburi utakaa peke yako miaka mingi. Hautasongamana na mtu. Lakini ukumbuke unaweza kuwa kwa shetani. Haleluya. Kusiwe hivyo. Kusiwe hivyo katikati yetu. Wacheni dada na ndugu, tuwe kwa upendo. We rest in God's everlasting love. Bwana asifiwe. Upendo ambao hauna mwisho, hauna kipimo, hautindiki. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hivyo ndivyo anatuambia. Hiyo ndio jinsi na namna ya kuwa right with God leo hii. Bwana asifiwe. At least akagi ile group inajisikia. Hii sijui ni nani. Bwana asifiwe. Ni wapi huko utaenda? Hakuna. Amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu, tii. Ndiyo iliyo amri ya kwanza kule mbinguni, tii. Utiifu. Haleluya. Utiifu ndiyo jiwe la pembeni, ndiyo cornerstone upon which all righteousness na progression rest. Bwana apewe sifa. Haleluya. Upendo. Haleluya. Ama obedience ndiyo sheria ya kwanza kule mbinguni. Bwana asifiwe. Na ndiyo jiwe la kona ambalo kila utakatifu umesimama, na ndipo saa pia kunako kuendelea. Bwana apewe sifa. Pumzika juu yake. To be right with God, kuwa sawa na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Jambo hilo nalo nena leo hii kuhusu utiifu ama obedience. Haleluya. Iko na mambo ambayo yako ndani yake. Bwana asifiwe. Iko, unajua ushaona matatu wakati umeweka kidhibiti mwendo governor, sio? Na umeweka insurance na vitu vile inahitajika. Tunasema hiyo iko compliance, sivyo? Hiyo gari ni compliance na sheria zote, hata dereva anaringa barabarani hatashikwa. Lakini bila kuweka kidhibiti mwendo na pale nyuma umeandika 80 kilometers per hour na hauna kidhibiti mwendo, waweza kushikwa, isipokuwa tunatoa hongo kama vile tunaambiwa. Bwana asifiwe. Lakini hii utakuwa compliance, utakuwa kabisa kabisa uko sawa na Mwenyezi Mungu kule mbinguni. Manake katika sheria ya kiroho, haleluya, utakuwa compliance na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Hata kutoa kosa. Amen. Hata kutoa kosa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tena utakuwa unaambatana. Bwana asifiwe. Na fikra na mawazo yake Mwenyezi Mungu, yeye yule aliye juu zaidi. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote utakuwa umekamilika. Utakamilika katika kila sheria na katika kila njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka wewe mwenyewe ukae. Bwana apewe sifa. So hapa tunaona completeness. Bwana asifiwe. Unapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu, anapotazama utakatifu wake. Kumbuka Abraham. Abraham, Mungu alisema hakuna mtu mtakatifu hata mmoja. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu alimhesabia nini? Mtakatifu. Mwanadamu. Si ni kweli? Vivyo hivyo kama vile tuonavyo leo hii, hatutaangalia kama watu wa zamani, tutatazamia Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Andiposa tunapomuita na yeye anashuka. Bwana asifiwe. Haleluya.
Hivyo ndivyo leo hii, dada na ndugu, nataka kuacha. Tunakuwa in complete subjection to God and his commands. Tumejiachilia kwake kabisa, kwa Mungu Baba na sheria zake na maamuzi yake, na katika kututawala sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Nasi dada na ndugu tutakuwa mbele yake daima. Bwana asifiwe. Haleluya. Nawapenda wote. Ningeendelea zaidi lakini naona masaa nayo yameyoyoma. Bwana asifiwe. Na ningetaka tuwe tukikeep time kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Tuwe na wakati wa kupeana neno la Mwenyezi Mungu wakati inatakikana. Bwana asifiwe. Nimwagusia tu hayo, lakini dada na ndugu, tunazidi kuyasoma mengi kuhusu hiyo kuwa sawa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Si Mwenyezi Mungu na wapende na waangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen and amen.